Bwana, mara baada ya Young Africans kuweza kupeleka malalamiko yao kule kwenye mahakama ya kasi na kuweza kushindwa kesi hiyo, lakini mara baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kupangiwa ratiba nyingine tena, bwana, Young Africans wao wamesema msimamo wao uko pale pale, hawachezi mchezo huo kwa sababu hawana imani na bodi ya ligi, lakini pia vile vile viongozi ambao wanaendesha shirikisho la mpira kwa hapa nchini Tanzania, kwa maana ya TFF. Lakini mara baada ya kuweza kutokea vuruma hili, miongoni mwa wachambuzi ama miongoni mwa mchambuzi ambaye ni nguli kweli kweli kwa masuala ya michezo kwa hapa nchini Tanzania, hapa tunamzungumzia Jemedari Saidi bana, ameweza kuibuka na kuweza kuachana Young Africans kuhusiana na kitendo ambacho wao kama viongozi ama timu nzima kwa ujumla ambacho wanakionyesha kwa bodi ya ligi. Tenda kusoma chapisho lake ama andiko lake ambalo ameweza kuliandika kunako mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa kichwa cha habari kinasema kwamba Yanga wanazuga kama wa kweli wajitoe kwenye ligi. Jemedari Saidi anasema kwamba nimesoma taarifa kwa umma ambayo imetolewa na mabingwa wa nchi Yanga SC jana mchana. Nimegundua wanazuga tu na wanataka kuigombanisha mamlaka za soka na mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yao na pengine wadau wote. Nimerudia kusoma tena na tena, sijaona pahala ambapo kasi imewaelekeza Yanga SC kurudi kwanza kwenye kamati za ndani za soka ili kushughulikia kesi yao kabla ya kurudi tena kasi. Kwa hatua ya rufaa kama Yanga ilivyoandika kwenye andiko lao la jana, para ya pili, kasi wametoa oda na hiyo oda haina maelekezo hayo. Wanachoita Yanga maelekezo ya kasi ni legal ground upon which the deputy president relied to issue such orders. Yanga wasione watu wajinga. Kasi wamesema wao hawana mamlaka ya kisheria kushughulikia suala hilo ambalo Yanga wanalalamikia. Lakini kasi imeiondoa na kuifuta kesi yao kwenye orodha ya kesi za kasi. Lakini tatu, Yanga hawatakiwi kulipa chochote kwenye maamuzi haya zaidi ya ile ada waliolipa mwanzo. Nimesoma paragrafu ya tatu ya taarifa kwa umma ya Yanga SC. Nimejiuliza baada ya kuandika paragrafu hii, kwa nini Yanga wanacheza ligi bado? Kama kweli hiki walichoandika ni uhalisia, wao kwa nini wasiondoke kwenye ligi kuu? Waache na kushiriki CRDB Bank Confederation Cup, kwa kuwa mamlaka wanazozishushia tuhuma hizo nzito ndizo hizo zinasimamia ligi wanayoshiriki bado na kombe la shirikisho. Hawaoni kuendelea kushiriki ligi na kombe la shirikisho hakuna maana, kwani mamlaka ni zile zile. Andiko linaweza kuleta chuki kubwa kati ya mamlaka za soka na wadau wa soka kutoka Yanga, kitu ambacho nachelea kusema kamati ya utendaji sidhani kama walikiangalia sawasawa, vinginevyo labda kama ndicho walichokusudia, lakini sidhani. Andiko linaweza kuleta chuki kubwa kati ya mamlaka za soka na wadau wa soka kutoka Yanga, kitu ambacho nachelea kusema kamati ya utendaji sidhani kama walikiangalia sawasawa, vinginevyo labda kama ndicho walichokusudia, lakini sidhani kama ni sahihi kilichoandikwa para ya tatu kwa ustawi wa soka na weledi. Nadhani kuna msukumo nyuma ya hili andiko, na ukizingatia huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa TFF. Angalia andiko halina mtu aliyesaini, maana yake hakuna anayetaka kuonekana ni champion wa hii kitu kwa kuogopa kupelekwa maadili. Wametaka ionekane ni ya kamati, wanasahau kamati ya utendaji ina mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa ACA pia. Bwana, hilo lilikuwa ni andiko la mchambuzi wa soka kutokea pale kwenye kituo cha Crown Media. Hapa tunamzungumzia Jemedari Saidi kuhusiana na msimamo wa Young Africans mara baada ya kuweza kushindwa kesi kule kwenye mahakama ya kasi ambapo wameambiwa waje wayamalize na bodi ya ligi kuu kwa hapa nchini Tanzania, kwa sababu kasi wao wamesema kwamba hawana mamlaka ya kuweza kuipangia bodi ya ligi nini wafanye. Kwa hiyo Young Africans wao walikiuka sheria, wangepaswa kuanza na uongozi wa hapa nchini Tanzania kwa maana ya bodi ya ligi, lakini pia pamoja na shirikisho la mpira kwa hapa nchini Tanzania kwa maana ya TFF. Kwa hiyo Young Africans wao kama wao wanasema msimamo wao uko pale pale, lakini unaweza akasema kwamba kama vile wanazuga vile kama alivyoandika mchambuzi huyo Jemedari Saidi. Na vipi je endapo Young Africans hawataweza kucheza mchezo ambao tayari umekwisha kupangiwa tarehe na bodi ya ligi? Ni rasmi wanaweza kukumbana na adhabu ambayo pia inaweza ikawafanya kupoteza ubingwa ambao wameupambania tangu ligi kuu ya msimu huu tangu msimu huu ulipoanza msimu wa 2024 2025. Cha msingi kwa ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na kama kawaida kazi yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea kujiri kutoka pande tofauti tofauti, unakuwa unazipata hapa hapa kunako chaneli hii.